Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo si Waislamu kiujumla alimwambia ama alituambia na kuambia masahaba zake, adibu auladakum ala thalathati khisal, hakikisheni mnawapa malezi yaliyokuwa mazuri watoto wenu juu ya kupenda mambo matatu. Kwanza, mtume wenu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpenda mtume. Na hakuna kaifia kwamba kumpenda mtume katika mazingira ya aina gani, katika mazingira ya aina yoyote, kwamba tutengeneze mahaba, mapenzi ya watoto wetu, vijana wetu, ndani ya mioyo yao wamweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni kwa nini kwamba katika mioyo wamweke mtume? Kwa sababu hii mwanadamu yupo katika mambo mawili. Kuna kitu kinaitwa al-ahwali na kuna kitu kinaitwa al-a'mal. Kuna ahwali kwa maana ya hali, wal a'mali kwa maana ya matendo. Wanasema al-ahwal tumbitu al-fikra, hali ya mtu inazalisha fikra, kwamba mtu akufikirie wewe ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo ukimweka mtume katika moyo, ile hali yako ambayo utakayokuwa nayo, utaka ile hali ya kimtume mtume. Huwezi kuwa kama mtume, lakini utakuwa ile mtume mtume, alafu watu watakufikiria kwamba wewe ni mpenzi sana wa Mtume Muhammad, kwa sababu ile hali uliyokuwa nayo, maisha yako, matendo unapokwenda, basi unakwenda kwa kujifunza kwa Mtume Muhammad, na ndiyo ambayo haya yameonekana hapa, bila kujali mazingira yalivyo, lakini ule mtazamo na ile hali ya muono wa Mheshimiwa Sheikh wa mkoa akaamua ili jambo lifanyike hapa, na hata wanaopita wakiangalia zile hali zetu wanatufikiria kabisa kwamba hawa watu hawa sio watu wa kawaida, hawa kweli ni watu wa Mtume, bila kujali mazingira yaliyokuweko. Basi wao wakaamua kufanya hili jambo, ile hali wakitutazama, maana yake moja kwa moja wanatufikiria hawa ni wapenzi kweli wa Mtume Muhammad. Na madhali kama utakuwa ni mpenzi kweli wa Mtume Muhammad, hauwezi kufeli. Sisi lazima tufaulu, kwa sababu tunampenda na tunamfata na tunamheshimu Bwana Mtume Muhammad, bila kujali haya mazingira yalivyo, na sisi tunamtangaza Mtume. Huwezi kufanya haya kama huna mapenzi ya dhati. Ukiwa na mapenzi ya dhati, haya lazima tutayafanya, na tunafanya kwa sababu tunampenda mtume wetu, na tunataka wale wanaopita hii hali, wanaotuona watufikirie kwamba hawa ni wapenzi kweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni pongeze sana Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, nasi tunamwombea dua sana, Mwenyezi Mungu ambarikie, anapitia mambo makubwa sana. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, nikwambie kitu kimoja, naona inawezekana tusionane onane, lakini leo ngoja niseme. Mimi hapa nina kama wiki tatu na kwenda mwezi nimekuja, ulikuwa umesafiri kidogo. Yasikilizeni haya anayozungumza haya, muone kwamba shekhe wetu wa mkoa katika mambo anayoyafanya mazuri makubwa, lakini nyuma yake kuna watu wampendi pia vile vile, kwa sababu huwezi kama ukapendwa na watu wote. Moja katika masiku, kuna jamaangu mmoja mimi nimesoma naye shule, nimesoma naye madrasa, yuko hapa, ni daktari anaitwa Dr. Amin, yuko hapa hapa. Kuna siku nikampigia nimuulize yuko wapi, akaniambia yuko Royo, kuna hospitali inaitwa Royo, kuna jamaa yake ana mgonjwa wake kapelekwa Royo. Sasa alikwenda namna gani ajue atakavyomchukua na kila kitu. Nimefika pale na mimi nikawa nimekaa, sikuvaa kanzu kama hivi. Kuna wakati wa kanzu tunazikaga pembeni ili kupata pata. Kama nimevaa tu jinsi yangu na t-shirt yangu safi kabisa, nikapiga na kapelo. Huwezi kujua kama huyu shehe. Unaweza kujua huyu msela msela fulani hivi. Na mimi nikachukua vile vile, nikawa na simu yangu nacheza game. Pembeni kuna watu kama wawili watatu nilikuwa nimekaa nao hivi, wanapiga story. Mimi nikasikia yale maneno, japo tunaambiwa wala tajasasu msichunguzane, lakini pale kidogo mimi nilifanya kuchunguza, na uchunguzi niliofanya pale sio mbaya kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Haya maneno sio mazuri kuyasema, lakini ngoja mimi niyaseme. Nikasikia kauli wanasema hivi, mmoja anamwambia mwenzake, bwana unajua sio mkoa yuko nje anatibiwa. Mmoja akasema yeye anatibiwa kweli. Mimi ningekuwa na uwezo wa kuomba dua ningeomba dua bwana arudi katika jeneza.
Sijui mnaona maneno eh? Yeye mwenyewe hayajui, ndio kwanza leo nasema, ila baadhi ya watu nishawaambia. Sasa maana yangu ni nini? Anayempenda mtume hawezi kuwa hivi. Anayempenda mtume hawezi kumwombea mwenzie mabaya hata siku moja. Japo ni Waislamu wale wamevaa kofia, wanasijida, ukiangalia sija nzuri tu, lakini kwa sababu inawezekana wamekuja kuyajua ukubwani, tangu wakiwa wadogo hawakupata malezi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad. Mwenye malezi ya dhati kumpenda mtume hawezi akamwombea mwenzie mabaya. Na mimi pale pale nikaibadilisha dua, nikasema Mwenyezi Mungu ajalie wafe wao, alafu shekhe abaki pale pale moyoni moyoni, na ninaamini ya kwangu itakubalika na watakufa. Ama baada dhalika, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.